Mtazamaji wa Global TV, nikiripoti kutokea Rumes Maroon, Oman. Mi naitwa Zaliam Adam Tabuyanjaa. Tunafahamu kupitia kipindi cha mapito kulikuwa kuna sakata ambalo yalitokea mengi kuhusiana na wafanyakazi wanaofanya kazi nchini Oman, hasa upande wa watoto wa kike. Yalikuwa yanazungumzwa mengi na yanatokea mengi na visa vilitokea vingi, lakini leo nimebahatika kukutana na kijana au baba ambaye yuko Oman kwa muda wa takriban miaka 3 na hajawahi kurudi Tanzania. Ni baba mwenye mke na watoto, katokea Singida. Huyu hapa nimewaletea. Karibu sana.
Asante sana.
Unaitwa nani? Majina yako?
Ninaitwa Muktari Vincent Hafu.
Oman ulikuja mwaka gani?
Nimekuja mwaka 2001 tarehe 28 mwezi wa 10.
Unakumbuka ni nani alikupa fursa ya wewe kuja Oman?
Ni njia tu za utafutaji, marafiki wakaamua kunileta huku, wazee wetu waliotutangulia huku wakatuleta
Na ulivyokuja ulikuja moja kwa moja hapa,
moja kwa moja, sikupitia sehemu yoyote
hukupitia kwa agent wala mtu yoyote?
wala sijapita kwa ajili. Ndio.
Unafanya kazi hapa, kazi gani unafanya?
Kazi za shamba tu, kazi za shamba, kazi za shamba.
Natoka umefika unafanya kazi za shamba. Sasa kabla hatujafika kwako, mimi nimesikia umekaa hapa Oman miaka 3. Changamoto za wasichana wa kazi unazifahamu, ambazo nafahamu kwamba na wewe pia ni Mtanzania umekuja hapa kufanya kazi, na wewe pia unapitia changamoto zile ambazo wasichana wa kazi walikuwa wanasimulia wanazipitia. Na je, zile changamoto ambazo walikuwa wakizisimulia wasichana wa kazi hapo Oman kupitia manyanyaso wanayopata kupitia kwa madamu wao, je, na wewe unayapitia hapa kwa bosi wako?
Kwa kweli mimi hata wao matata nao wasikia wanapata changamoto, ni maswali mengine kwa kweli sijawahi kuwaona na sijawahi kusikia, kwa sababu Omani nimefika hapa nina miaka 3 nchi ya amani, na mimi na bosi wangu tunakaa vizuri. Chochote kile nikishahitaji ananipa, hana matatizo yoyote. Na
Bosi wako anakulipa mshahara kiasi gani?
kwa kweli bosi wangu mimi na yeye tunakubaliana, ni habari ya mshahara ni sisi na mimi nimeridhia, na yeye ananilipa vizuri, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, hana baya, tunaendelea vizuri na kazi, na kesho kutwa nitaenda nyumbani inshallah tukijaliwa. Na kama mzee huyo unayemwona hapo kanifanyia mkataba wangu, ameshatoa jana juzi, kashanikabidhi mkataba wangu, nitaenda inshallah, nitarudi.
Na ulipokuja ulikuwa na mkataba.
Na nilikuwa na mkataba,
Mkataba wako ulikuwa umeandikwaje? Uliusaini Tanzania au ulipofika hapa ndio ulisaini?
nilisaini nikiwa nimefika hapo. Na
Mkataba wako unasemaje?
kweli mkataba wangu nimepitia, lakini katika kupitia kwangu ule mkataba hakuna changamoto nilizopatana naye katika mkataba, umeenda safi, hakuna mabadiliko yoyote.
Na sasa hivi tayari umeshafanyiwa mkataba wa kwenda, ukirudi unaanza tena kazi tena.
Naam.
Kwa maana hiyo unaondoka kwa sababu mkataba wako umeisha.
Mkataba wangu umeisha, nitaenda nitarudi.
Ambapo sasa hivi mkataba wako tena umepewa miaka mingapi?
Miaka 2,
Ule wa mwanzo ulikuwa wa miaka mingapi?
miaka 2 nilikuwa nimeongeza.
Na utarudi kwa kazi hizi hizi?
Nitarudi kwa kazi hizi hizi, nitaendeleza kazi niliyokuwa nimekuwa nazo mwanzo, nitaendeleza hii kazi.
Kwa muda wote labda wa miaka 3 uliokaa hapa Oman, nini umefanikiwa kufanya Tanzania?
Naam, kwa kweli nawashukuru sana. Kwanza kabisa namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kazi nilizofanya, nimejenga, nimenunua kiwanja, alhamdulillah, nasaidia wazazi, nasaidia watoto wangu pale, wanaendelea vizuri. Nimejenga nyumba nzuri sana.
Nyumba yako unayo hapa kwenye simu, unaweza kutuonyesha?
Nimeweka lakini nitawaonyesha, lakini ipo kwenye programu mbali.
Umejenga nyumba ngapi?
Nimejenga nyumba moja nzuri sana, alafu nyingine ipo kwenye lenta nimenunua na nina kiwanja na kuna frame kama tatu hivi, milango mitatu nimenunua.
Uko Singida.
Nipo Singida,
Na una watoto wangapi?
nina watoto watatu.
Na mke wako anajishughulisha na nini?
Mwanzo nilikuwa nina kibanda cha kujitafutia yeye, ndio nimemwachia na anaendeleza mpaka sasa hivi.
Unakumbuka nini wakati unakuja Oman?
Wakati nakumbukia, nilikuwa nina malengo yangu tu kwamba nikishafika Omani vizuri, nikipokelewa vizuri na mambo yangu yakinyooka vizuri, nitafanya nilichokuwa nimepangilia katika kichwani mwangu. Malengo yangu nilikuwa nimepangilia kwamba nitajenga nyumba yangu, nitanunua kiwanja, na ni kweli nimetimiza.
Umezungumza kwa upande wako, labda changamoto unazokutana nazo hapa kazini.
Changamoto kwa hapa kazini hamna changamoto yoyote. Kwa sababu kazi hizi ndio kazi tunazofanya Tanzania, ni kazi hizi hizi. Alafu na hapa tena nimekuja kuendeleza kazi hii tena. Sioni changamoto yoyote.
Bosi wako amekukatia insurance, amekukatia kila kitu, ukiumwa matibabu unayapataje?
Kanikatia bima ninayo. Kanikatia. Na bosi wangu anafuatilia, ikisha expire ameshatoa nyingine.
Uwaga unafuatilia vipindi labda vya kwenye TV Tanzania?
Nafuatilia ila sio sana.
Au labda umeshawahi kusikia pengine ukikaa na Watanzania wenzako hapa Oman kuhusiana na hao wasichana wa kazi wanaopitia changamoto, wanaosimulia changamoto zao?
Kwanza tunasikia changamoto ya watoto wa kike kwamba wanasema wanalala sio na umbwa. Hiyo kitu sijawahi kuona mimi hapa Omani kama mtu anafuga umbwa. Kwa nilivyokuwa nimetembea, nimerudi, naenda dukani, narudi, naangalia umbwa ni wanayetembea maporini. Alafu na maskari wanapiga kwa sababu wanachafua mazingira. Ila sijawahi kuona.
Kwa hiyo manyanya
Ni mtu tu anafanya kazi anapenda kuchafua. Kwa mimi binafsi yani navo sisemi labda najua sijui na wafanyaje, hapana. Wao wanapenda kuchafua. Wanapenda kuchafua.
Kwa kumalizia, labda pengine unaizungumziaje fursa hii ya kwako kuja kufanya kazi Oman, na wale vijana ambao labda wanatamani kuja Oman kufanya kazi, kipi hasa wanatakiwa wazingatie wanapokuja Oman kufanya kazi kama hii? Itakuwa ni ya shamba kama unaoifanya wewe au wale wadada wanaokuja kufanya kazi za ndani?
Sana sana mimi ninachokiona, mtu akija nchi ya Omani alichokifuata afuate kazi. Kama alikuwa amefuata kazi afuate kazi. Yeye aendelee kufanya kazi yake. Wala hata asisikilize vishawishi vya pembeni, si watu wamesema hivi, amesikiliza taarifa ya habari. Yeye afuate msimamo wake aliokuwa ametoka nyumbani kuja kutafuta riziki yake. Naam.
Umejiunga kwenye magrupu ya WhatsApp ya watu wa Oman?
Hapana, sijui.
Unatokaga nje kwenda kutembea labda pengine usiku?
Hapana.
Huwa unafanya nini ukishamaliza kazi?
Nikishamaliza kazi yangu mimi napumzika. Nikitaka kwenda dukani naenda narudi.
Na maduka yako hapa hapa karibu?
Yapo karibu.
Sawa. Mmemsikia alivyozungumza kwamba Oman hakuna anayefuga mbwa, na yeye hajawahi kukutana na bosi ambaye anafuga mbwa, na labda ukitaka kukutana na mbwa utakutana naye porini au shambani, sio kwenye majumba ya watu. Hii ndiyo Global TV nikiripoti kutokea hapa Oman. Mimi naitwa Zaliam Adam Tabuyanjaa, nyuma ya kamera naye Ibrahim.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.